Tumekutana leo katika maadhimisho ya siku ya udongo duniani. Najua mtu akizungumzia udongo anaweza kuchukulia kwamba ni kitu chepesi, lakini umuhimu wa udongo wengi wetu tunaofahamu, kwa wale ambao ni wakulima na wale ambao tunafanya shughuli zingine ambazo zinategemea kutumia udongo kwa uzalishaji. Siku ya udongo duniani ilianza kuadhimishwa miaka 10 iliyopita kupitia rasmi kidunia. Na malengo haswa ya kuadhimisha siku ya udongo duniani ni kuonyesha umuhimu wa udongo na namna ambavyo udongo unaweza kutumika vizuri ili kuhakikisha kwamba hadi maisha yanaendelea, kwa sababu tunajua bila udongo hakuna maisha. Huo ndio ukweli uliopo. Na leo tulichokifanya hapa, tumekutanika na wadau mbalimbali. Tumekuwa na watu wa taasisi ya tafiti za kilimo TARI, tuna watu wa mamlaka ya udhibiti wa mbolea TFRA, lakini tuna makampuni binafsi ambayo yanajishughulisha na shughuli za kilimo na mambo yanayohusiana na afya ya udongo. Kwa hiyo tumekuwa nao hapa tukitaka kuwaonyesha wadau mbalimbali kwamba ni huduma gani tunazifanya ambazo zinahusiana na shughuli za udongo. Na sisi kwa hiyo kama wanataaluma, watafiti, lakini pia watu ambao tunafundisha katika jamii kuhusiana na mambo ya afya ya udongo, basi tumeona kwamba ni jambo jema. Tofauti ya wakulima wetu labda na wakulima mataifa yaliyoendelea ni kwamba wakulima wetu wanalima kilimo cha mazoea, na tunaona juhudi kubwa zinazofanyika na serikali kwa kupitia Wizara ya Kilimo na taasisi nyingine kuona kwamba afya ya udongo ni kitu ambacho kinapewa kipaumbele, kwamba mkulima anajua hali yake ya udongo kwanza kabla ya kuamua ni zao gani aweke na ni aina gani ya mbolea aweke na ni kwa kiasi gani. Kwa hiyo sasa hivi kumekuwa na juhudi nyingi zinafanyika, lakini labda ni juhudi ambazo tunasema kwamba hazijawa coordinated sana, kwa hiyo inaweza kuwa ni changamoto, lakini ni juhudi zinafanyika na tunaamini kwamba tatizo kubwa la wakulima tulionao ni kwamba wakulima wetu ni wadogo wadogo, wanaogopa gharama, lakini pia uwezo wa kielimu wa wakulima wetu wengi bado ni mdogo. Kwa hiyo huo mwamko unakuwa ni kazi ngumu sana wao kuweza kuelewa kwamba wanatakiwa wafanye kitu gani. Yeah, kwa hiyo ni ile udogo wa ukulima, uwezo wa kifedha walionao, lakini pia na mwamko na elimu walionayo. Kwa hiyo nafikiri imekuwa ni changamoto kubwa, na ndio maana kwamba unaona kwamba serikali sasa hivi inakuja na juhudi za kuweka ruzuku kwenye mbolea na vitu vya namna hiyo, ni ili kuweza kutatua hilo tatizo. Lakini ruzuku peke yake bila kujua haswa ni aina gani ya mbolea inatakiwa iwekwe eneo fulani na ni kiasi gani cha mbolea kinatakiwa iwekwe eneo fulani, ni kitu ambacho labda kinaweza kisiwe na manufaa makubwa zaidi. Kwa hiyo tunatakiwa kwanza kujua tatizo liko wapi. Ndio hiyo kauli mbiu ya kusema measure, monitor, manage the soil, kama kweli unataka kukea kuhusiana na soil.
Mwaka huu kama Tanzania Agronomy Society sisi ndio waandaaji rasmi wa kusherehekea wa kuadhimisha siku ya udongo katika nchi yetu. Kwa hiyo katika kuandaa siku hii tumeshirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo Chuo Kikuu cha SUA, Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI, Taasisi ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA, pamoja na kampuni binafsi ambazo zinajihusisha na masuala ya kilimo lakini yanayojikita zaidi katika uhifadhi wa udongo. Kwa hiyo lengo letu kubwa la kuadhimisha siku hii ni kuhabarisha umma kwamba kama nchi tunahitaji sasa kuangalia namna ambavyo tunaweza kuboresha afya ya udongo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafikia adhima ya kuwa na chakula cha kutosha, kwa sababu kama ilivyo kawaida chakula kingi kinazalishwa kupitia njia ya udongo, ukiachana na teknolojia ambazo zimeibuka sasa hivi mbalimbali, lakini njia kubwa sana inayotumika kuzalisha chakula ni udongo. Kwa hiyo kama dhimu ya mwaka huu inavyosema kwamba tutunze udongo, lakini tupime, tufuatilie, lakini pia na kuutunza.
Tumeleta teknolojia mbalimbali ambazo zinaonesha jinsi ya afya ya udongo ilivyo katika udongo wetu wa Tanzania, lakini changamoto zilizopo katika udongo wa Tanzania kiafya na mbinu mbalimbali za kutatua changamoto hizo. Lakini msisitizo mkubwa tuliokuja nao ni kupima afya ya udongo kabla hatujaanza kuwekeza katika kilimo, kwani ili katika kilimo, ili uweze kufanikiwa katika kilimo, basi swala la msingi zaidi ni kupima afya ya udongo.
Vinginevyo, kama utaingia kwenye kilimo bila kupima afya ya udongo kama wengi wanavyofanya, wanaingia tu kwa kutafuta mbegu, mbolea na madawa bila kujua afya ya udongo, matokeo yake wengi wamekuwa wakifeli, kwa sababu msingi mkubwa ni kwanza kujua afya ya udongo. Kwa nini tunasisitiza afya ya udongo? Tunasisitiza afya ya udongo kwa sababu tunapima afya ya udongo ili uweze kujua hilo zao ambalo umelifikiria kupanda katika shamba lako, je, ndio zao linalofaa katika eneo hilo? Pia tunapima afya ya udongo ili uweze kujua mbolea gani sasa itumike kulingana na afya ya udongo wa shamba lako. Na hili limekuwa ni tatizo kubwa kwa sababu wakulima wengi wamekuwa wakienda tu kununua mbolea madukani bila kujua mbolea gani aitumie katika shamba lake. Na hii imepelekea kwamba maeneo mengi udongo wetu unakuwa umeathirika aidha na tindikali au na chumvi chumvi kwa kutumia tu mbolea ambayo sio sahihi katika eneo lile. Hapa tumekuja na ramani ambazo zinaonesha udongo ulioathirika na tindikali nchini, lakini maeneo pia ya udongo ambayo yameathirika na chumvi chumvi nchini, lakini namna ya kutibu tindikali hizo na namna ya kutibu chumvi chumvi hizo kwa ajili ya kilimo chenye tija, lakini kilimo endelevu.
Na kwa leo tumepata fursa ya kuhudhuria maonyesho ya siku ya udongo duniani katika chuo cha kilimo cha SUA. Agrimazao tumekuja na teknolojia ya ndege nyuki au kwa kitaalamu inaitwa drone. Hii drone inajihusisha na masuala mazima ya upuliziaji wa viuatilifu ama mbolea katika mashamba makubwa kwa maana ya estates, lakini pia kwa wakulima wadogo wadogo. Kilimo kwa kipindi kirefu kimekuwa kikikumbana na changamoto nyingi ikiwemo wadudu, lakini pia gharama za inputs kwa maana ya mbolea zimekuwa zikiwa zikipanda kila mwaka na ile efficiency ya matumizi yake inakuwa ndogo. Hivyo kwa uwepo wa teknolojia kama drone ambayo inakuwa na precise application ya input, ina uwezo wa kupunguza gharama kwa mkulima na kuhakikisha mkulima anapata tija ya kile ambacho anakilima.